Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Alhamisi ya juma la 7 mwaka C wa Kanisa. Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 41 hadi aya ya 50. Ninapenda kuwakaribisha tusikilize neno la Mwenyezi Mungu na tulitafakari pamoja. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzimu ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto wake hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu la neno la Mungu leo ni makwazo. Injili ya leo tuliyoisikia hivi punde inaeleza juu ya ushauri wa Yesu kuhusu mahusiano kati ya watu wazima na wale walio wadogo katika imani. Yesu anaonya kuhusu kuwakwaza wadogo katika imani. Kuwakwaza wadogo ni kuwa sababu ya hao wadogo kuiacha njia iliyo sahihi ya kumfuasa Kristo Mwokozi wetu na kuwafanya wapoteze imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anayewakwaza wengine anatenda kosa kubwa na hastahili kuwepo kwenye jamii ya watu wa Mungu. Basi wapendwa taifa la Mungu, tujiulize, tumewakwaza wenzetu mara ngapi? Tunapowakwaza wengine, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tukate miguu yetu, mikono yetu, tung'oe macho yetu na kadhalika. Na anasema ni vyema kuingia mbinguni na kiungo kimoja kuliko kwenda motoni na viungo vyote. Yesu anataka kutuonya kwamba hatupaswi kuandamana na kutunza kitu chochote hapa duniani ambacho kitatuzuia kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, katika uchaguzi wa mambo muhimu hapa duniani, tunapaswa kujikita zaidi katika Injili na kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kuna watu wanapenda zaidi mali, nafasi au nyadhifa zao katika jamii na kadhalika. Basi ndugu zangu, neno la Mungu leo hii linatualika kuyakata au kuyaondoa yale yote yasiyoendana na vipaumbele vya mfalme wa Mwenyezi Mungu na hivyo kutuingiza dhambini. Yesu anaendelea kutuambia kwamba tutatiwa chumvi kwa moto. Je, tuko tayari kutiwa chumvi kwa moto? Bwana wetu Yesu Kristo ameweka wazi kwamba kila mmoja atapitia utiwaji wa chumvi. Kuongeza chumvi kwenye chakula huleta ladha.
Chumvi haibadilishi chakula kuwa kitu tofauti, bali hukoleza kile kilichopo na kuleta ladha nzuri. Chumvi inatakasa, lakini pia inatumika kulinda chakula dhidi ya bakteria. Kutiwa chumvi kwa moto kunamaanisha kwamba tunatakaswa na Mwenyezi Mungu. Moto unatakasa na kufanya upya. Kwa mfano, dhahabu inajaribiwa kwa moto. Kwa hiyo na sisi pia tunapaswa kutakaswa kwa moto wa Mwenyezi Mungu kwa kila namna. Dhambi lazima ipondwe pondwe, na sisi lazima tukubali kuingiwa na moto wa Mungu ili tuweze kuundwa upya katika sura na mfano wake. Lakini haya yote yanawezekanaje? Kuna njia mbili. Ya kwanza ni pale tunapojinasua na tamaa za mwili na ubinafsi vinavyotuingiza dhambini sisi na wengine. Njia hii inaumiza na hivyo tunapata sura ya moto. Njia nyingine ni pale tunapotakaswa kiroho kwa undani zaidi, kwa kubebeshwa misalaba mizito na kuibeba kwa uvumilivu mkubwa na kwa utayari. Tunapopatiwa changamoto na kujaribiwa kama dhahabu kwenye moto, tuna nafasi ya kutoa nafsi zetu kwa Mungu na kuchagua mapenzi yake yanayohusisha kukubali kuyapokea mateso na kuyavumilia. Mwisho, wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Mungu atupe neema tuweze kuepuka dhambi na kutowasababisha wengine kuingia dhambini. Pia tumuombe atujalie kuwa na chumvi ili tukoleze maisha yetu na ya wengine kwa utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Florian Kalisa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa kwanza teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.